Taarifa hii tumeipokea. Taarifa hii tumeipokea. Taarifa hii tumeipokea. CCM oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Mheshimiwa Diwani kaupiga mwingi kama Aziz Ki. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Ndugu zangu wana Kijitonyama, tumekaa muda mrefu sana, na tabia ya binadamu akiona chakula njaa inazidi kufanyaje? Kuuma. Na tukizidisha lisali moja kwa chakula hiki itakuwa futari. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Na Mheshimiwa Diwani ameomba wastaafu waongee, watu tofauti tofauti waongee, lakini sasa tusalimie tu jamani, ili mwenyekiti aongee, twende kwenye chakula. Kidumu Chama cha Mapinduzi!
CCM oye! Kijitonyama oye! Kinondoni oye! Dr. Samia Suluhu Hassan oye! Ndugu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi kata ya Kijitonyama, katibu wa chama, katibu mwenezi, ndugu mheshimiwa diwani, mjumbe wa halmashauri kuu ya Chama cha Mapinduzi mkoa wa Dar es Salaam, makamu mwenyekiti wa Chipukizi, mjumbe wa halmashauri kuu mstaafu wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Dar es Salaam, ndugu yangu Frank Kalokola Kamugisha, mheshimiwa mbunge mstaafu ndugu yangu Maulidi Mtulia, ndugu Michael Wambura, mjumbe wa kamati ya siasa ya halmashauri kuu ya Chama cha Mapinduzi wilaya Kinondoni, ndugu Musa Kisoda, mjumbe wa halmashauri kuu ya Chama cha Mapinduzi wilaya Kinondoni, wajumbe wa kamati ya siasa ya Chama cha Mapinduzi halmashauri kuu ya kata ya Kijitonyama, ndugu wajumbe wa halmashauri kuu maalum ya kata ya Kijitonyama, kidumu Chama cha Mapinduzi. Ndugu wajumbe, ndugu mwenyekiti na ndugu wajumbe, kwanza nikupongeze wewe mwenyekiti kwa mkutano huu mzuri, lakini kipekee nimshukuru, nimpongeze sana mheshimiwa diwani kwa maandalizi ya mkutano, lakini kwa usomaji mzuri wa taarifa yake ya kazi. Wakati nakuja nilikuwa sijui kama diwani una uwezo mkubwa wa aina hii. Bahati nzuri mimi Dama namfahamu siku nyingi.
Mitano tena.
Dama namfahamu wakati ule akiwa mtendaji pale halmashauri. Mimi na mheshimiwa mbunge mstaafu tunamfahamu hivyo. Lakini kumbe pale halmashauri tulikuwa na mwanasiasa mzuri na mahiri aina ya ndugu Dama. Lakini ndugu wajumbe, mwenyekiti amewahoji kwamba taarifa hii iliyoisoma mmeipokea, nafikiri aliwahoji mara tatu. Na kwa ujumla wenu mlisema mmeipokea kwa mikono miwili. Lakini na mimi niseme taarifa hii mheshimiwa diwani nimeipokea kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi wilaya ya Kinondoni.
Asante sana.
Mazuri yote nimeyapokea pamoja na changamoto zake. Ziko changamoto umezisema kwenye taarifa, lakini ziko changamoto mwenyekiti wetu alianza kuzigusia na wewe ukazigusia. Kipekee niseme nimezipokea, na kwa namna ya kipekee kabisa niahidi kwamba tutazifanyia kazi changamoto zote mlizoainisha wewe na mwenyekiti wako. Sisi kwenye Chama cha Mapinduzi tumewahimiza sana viongozi kutafuta maeneo tutakayojenga ofisi zetu za chama. Na hapa Kijitonyama mmesema tuna maeneo tumeyapata, lakini mna wasiwasi na serikali hii, si ndio?
Ndio.
Nataka niwatoeni mashaka. Serikali hii inaongozwa na Chama cha Mapinduzi na viongozi wa Chama cha Mapinduzi ni mimi pamoja na nyie. Kwa hiyo nataka niwahakikishie mwenyekiti, Yale maeneo yote tutajenga. Hakuna hata eneo moja tutafeli, as long as ni maeneo ya umma, sio maeneo ya mtu binafsi. Nataka niwathibitishieni kwamba tutahakikisha maeneo hayo tunayapata. Na kwenye ile kamati wewe umo, tumesema kamati na watu 6 nafikiri. Bahati nzuri na wewe umo, na tulikupendekeza makusudi tukijua wewe una ufahamu wa haya mambo. Kwa hiyo mimi ni imani yangu kwamba mtatuletea mapendekezo baada ya kutembea kwenye kata zote, na bahati nzuri ikifika Kijitonyama wewe utajipendelea zaidi kwa sababu ni diwani hapa, utatuletea mapendekezo ambayo mimi na wajumbe wenzangu wa kamati ya siasa kina Mike Wambura tutakwenda kuyafanyia kazi, na hatimaye tutahakikisha Chama cha Mapinduzi tunapata maeneo yetu yaliyokuwa na haki. CCM oyee! Lakini ndugu wajumbe, mimi nipongeze sana mshikamano wa Kijitonyama. Nimejifunza kitu Kijitonyama. Kijitonyama kuna mshikamano mkubwa sana, mshikamano wa Chama cha Mapinduzi, lakini mshikamano wa chama na serikali, mshikamano wa chama na wanachama wake. Mwenyekiti, nakusihi sana, mshikamano huu wewe uliukuta, wewe na wenzako mliukuta. Mshikamano huu ulijengwa na kina kaka Shabani na kina Juma Miraji na viongozi waliopita. Nyie mna muda mchache sana kwenye uongozi. Ni jukumu lenu kuhakikisha mshikamano mliokuta mnaudumisha. CCM oyee! Na kwa kuwa mimi ni mkazi pia wa Kijitonyama, nitakuwa natoa macho kuhakikisha mshikamano huu tunauendeleza. Kwa wasiofahamu, na mimi nakaa Kijitonyama, nafikiri tawi sijui, lakini
Mpaka ni B.
Ni tawi la Mpakani B.
najua mtaa wa Mpakani B na mwenyekiti wangu wa mtaa ni yule pale, na ndio jirani yangu.
Tawi la Mpakani B. Tawi la Mpakani B.
Kwa hiyo kwa kuwa na mimi ni mwana Kijitonyama, tutajitahidi kuhakikisha mshikamano huu tunauendeleza kwa kiwango kikubwa. Tuna mitaa 8 ya kiserikali, tuna uchaguzi 2024, tumebakisha mwaka mmoja. Lazima tuhakikishe tunakuwa na mshikamano mkubwa. Tunaposifia utekelezaji wa ilani utakwenda kutusaidia kwenye maeneo mengine, lakini wana CCM ndio tunaosababisha chama kianguke. Wana CCM tusipokuwa na mshikamano ndio tunaokiangusha chama. Na Kijitonyama hapa tulishawahi kukosa diwani miaka 10, si ndio ndugu zangu?
Ndio.
Mwaka 2010 tulimsimamisha Alhaji Bulembo tukashindwa. Mwaka 2015 tulimsimamisha mdogo wangu Frank tukashindwa. Tujifunze kutokana na makosa yale, na inawezekana tulishindwa kwa migawanyiko yetu. Hatuwezi kushindwa CCM tunapokuwa wamoja kama hivi. Ukiona CCM tunashindwa ni kwa sababu hatuko sawa ndani. CCM oye! Kwa hiyo ni wasii, tumempata Dama kwa muda wa miaka 2 sasa, na Mungu akamjalia amalize miaka 5. Lakini tunahitaji diwani wa Chama cha Mapinduzi tena 2025. CCM oye! Dama, we mganga wako mzuri bwana. Maanake watu wanasema huyo huyo, mimi sisemi hivyo, CCM oye! Lakini ikiwapendeza basi mimi sina la kusema. Lakini tuna kazi kubwa sana 2024 ya kuhakikisha wale wakubwa wale wanarudi kwenye nafasi zao. Na nimeona hapa kwenye utekelezaji wa ilani Mheshimiwa diwani ametusomea mengi yamefanywa kwa ushirikiano na wenyeviti wa mitaa. Lakini mimi niwasifu sana viongozi wa kata hii wa kiserikali, hamkuogopa pale palipobidi, mliomba misaada kwa wakazi wenzenu wa kata ya Kijitonyama ambao si viongozi. Kuna baadhi ya maeneo mtu akisikia fulani amefanya, basi yeye anaogopa nafasi yake, na tunao. Lakini kusifu sana Mheshimiwa diwani, ni wasifu sana wenye viti wa mitaa kwa kuthamini michango ya wenzenu bila kujali kama kwa kufanya hivyo mnaweza mkahatarisha nafasi zenu.
Sababu leo diwani umesema hapa, umemsifu sijui nani, umemsifu sijui nani, huwezi kujua nafsi zao. Kesho kutwa mtu unaweza ukakuta naye anatia jina, sifa yako wewe ikakuumiza diwani, lakini wewe sio mbinafsi. Wewe umewatambua na umewaheshimu, umewapa sifa yao. Nikupongeze sana Mheshimiwa Diwani, na niwapongeze sana wenyeviti wangu wa mitaa. Mengi Mheshimiwa Diwani umesema mmefanya kwa ushirikiano, na mimi naamini wale wanastahili kuendelea
Sahihi kabisa.
2024. CCM oye! Siwapigii debe na sizuii wanachama wengine kugombea, lakini kama wamefanya mazuri lazima tuwasifie, si ndio jamani?
Oye. Sahihi.
Wangekosea leo tungewakosoa, lakini kwa kuwa wamefanya lazima tuwasifie. Kibakie tu maamuzi yenu wanachama wa Chama cha Mapinduzi. Na Mheshimiwa Diwani, sisi pale wilayani tulileta waraka tukiwataka kufikia leo kila diwani awasilishe utekelezaji wa ilani na kila mwenyekiti awasilishe utekelezaji wake wa ilani. Nikupongeze tena wewe kwa kuwa diwani mfano na diwani kiongozi. Ninaamini kwenye halmashauri nzima ya manispaa ya Kinondoni ni peke yako ambaye leo umefanya hili. Maana lingekuwepo ningepata mwaliko kwenye maeneo mengine, lakini kwa kuwa sikupata, nimepata Kijitonyama, basi naamini wewe umekuwa ni diwani kiongozi. Hongera sana na ufanye hivi kila wakati, kwa sababu 2025 usipofanya hivi wanaweza wakashughulika na wewe. Lakini ndugu wajumbe na ndugu wanachama wa Chama cha Mapinduzi kata ya Kijitonyama, leo ni tarehe 31. Tunauaga mwaka 2022. Baada ya masaa machache tutaukaribisha mwaka 2025. Kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi wilaya yetu ya Kinondoni, nitoe salamu za mwaka mpya, niwatakie kila laheri wanachama wote wa Chama cha Mapinduzi kwa kata hii ya Kijitonyama, lakini niwatakie kila laheri wanachama wote wa chama na wananchi wa wilaya ya Kinondoni. Tumuombe Mwenyezi Mungu atufikishe salama na tuombe mwaka 2023 uwe mwaka wa heri kama ulivyokuwa mwaka 2022. Tusherekee kwa amani na hatimaye tuuishi mwaka 2023 kwa amani. Ndugu mwenyekiti, na mimi pia nautaka
Mpunga.
ule wa Muhaya Kashamsi.
Inshallah.
Kwa hiyo mwenyekiti, nikushukuru wewe, lakini nashukuru sana viongozi wote kwa kuhudhuria, niwashukuru viongozi wote kwa uvumilivu wenu, niwashukuru viongozi wote kwa usikivu. Ndugu mwenyekiti, asante sana, na sasa utupe ratiba ya mpunga ili tukaendelee na ratiba hiyo.